For the public consumption. Gentleman is here.
Mpaka sasa bado haijafahamika ama haijawekwa wazi ni tarehe gani rasmi pamoja na mwezi ambao Jake Paul pamoja na Mike Tyson watapambana, na hii ni baada ya taarifa iliyotoka weekend iliyopita ikielezwa kuwa pambano hili ambalo lilitarajiwa kufanyika Julai 20 mwaka 2024 limeahirishwa, ni kwamba litapangwa wakati mwingine, na hii ni kutokana na matatizo ya kiafya ambayo yamempata Mike Tyson hivi karibuni baada ya kueleza kuwa alipokuwa akisafiri kuelekea Miami alipatwa na tatizo la kujisikia vibaya na kusumbuliwa na tumbo, na mara baada tu ya kutua kwenye uwanja wa ndege akapatiwa matibabu. So kwa sasa madaktari wameweza kumshauri kuwa anapaswa kupumzika, kutokufanya mazoezi mazito, kupa mwili wake muda kidogo, na hii kuweza kuliathiri pambano lake kutokana kuwa alipaswa kujiandaa kwa kufanya mazoezi sawa na vile ambavyo Jake Paul alikuwa akifanya. Hivyo kueleza kuwa pambano hili limeweza kuahirishwa na kuwa litafanyika kwa wakati mwingine ambao utaelezwa hapo baadaye. Sio kwamba limefutwa, pana, limeahirishwa kwa muda, yani tarehe pangwa imekuwa postpone na litapangwa kwa wakati mwingine. Sasa hii ni video ambayo siku ya jana alishare Jake Paul, mwanamuziki huyu na pia YouTube ambaye ana umri wa miaka 27 tu akizidiwa miaka 30 na Mike Tyson ambaye ana umri wa miaka 57. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha kwa katika eneo lake la mjengo wake kifahari pembeni kabisa swimming pool, na akionekana kama kuwa confused kutokana na ile taarifa, yani kama hajaipokea vizuri. So hapa kwenye hii video imeandikwa Jake Paul depressed after Mike Tyson pulled out, yani kwamba amepatwa na msongo wa mawazo baada ya Mike Tyson kuelezwa kwamba kwa sasa hatuweza kupambana naye kwenye tarehe husika. Video ambayo ameshare na kuandika tu anyone hiring kwenye caption. Sasa hiki ambacho amekiandika hapa ni kama alikuwa anahitaji mtu mwingine kuweza kupambana naye mbadala wa Mike Tyson, lakini wengine pia wakimsaisha na kumwambia kwamba sio kwamba Mike Tyson amejiondosha kwenye pambano husika, ila tu limeweza kuahirishwa. Ni pambano ambalo tayari kwa kwenye tension kubwa sana ukizingatia promotions, lakini pia Netflix kutangaza rasmi kuwa pambano hili lingeruka live, lakini pia taharama kubwa ambayo ilikuwa imekwisha kuelezwa kwa watu ambao wangehitaji kupata VIP tickets. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.
Eins, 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 eins.
Yo, that's crazy.